Hatimaye sasa mtazamaji, tunaendelea na episode ya 31. Hii maana yake ni kwamba story ya tamthilia hii inaendelea mbele. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Burudani ikiwa inaendelea basi na kukaribisha mtazamaji uendelee kuburudika, uendelee kufurahia pale ambapo tumeishilia kwenye Fall in Love. Basi kisa cha tamthilia kinaendelea mbele. Kuna vingi ambavyo basi bila shaka utafurahishwa zaidi ikiwa utaendelea kutazama. Mimi niko tayari kwa ajili ya kuendelea kukupa burudani na ni matumaini yangu ya kwamba nawe pia utapokea burudani kama inavyokufikia. Basi wakati huu basi hakikisha utaweka komenti yako, utaandika jina lako, utatutambulisha wewe pia unaitwa nani. Na pia kuna ujumbe hapa kutoka studio. Huu ni ujumbe muhimu kabisa kutoka kwa moja kati ya wadau namba moja hapa Tanzania. Na huyu si mwingine basi ni mtu ambaye amekuwa akifanya makubwa katika jamii yetu na tumekuwa tukimwongelea mara kwa mara, Daktari Isihaka Hamisi Ali. Na basi tunaamini kutokana na huduma ambayo amekuwa akiitoa, basi hata na wewe pia utahitaji huduma hiyo. Tazama katika skrini yako mtazamaji, haijalishi ni nini ambacho kinakusumbua, haijalishi ni kitu gani ambacho kinakutatiza. Daktari huyu amekuwa akiwasaidia wengi. Ikiwa una kiasi kidogo tu cha pesa kama jinsi inavyoonekana, basi huyu Daktari Isihaka Hamisi Ali atakusaidia. Atakusaidia na utaweza kupata matibabu. Unaweza kupata vipimo vya aina mbalimbali kama inavyoonekana kwenye skrini yako, lakini vile vile pia unaweza kuwasiliana naye kwa namba za simu ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako. Kama si hivyo tu basi haitoshi, nafikiri unaweza kujiuliza labda pengine nitampatia wapi. Namba hiyo ya simu ndio namba ambayo basi ukimtafuta utampata, lakini vile vile pia ikiwa basi upo mkoani, maanake kuna wale ambao wako mikoani, haijalishi upo katika mkoa gani, angalia hapa, haijalishi kama basi uko katika mkoa gani, kama katika ile list iliyowekwa pale mkoa wako upo, unaweza basi kuuliza tu kwa kutumia namba inayoonekana hapo ili kusudi uweze kupata huduma ya kiafya mara moja. Karibu sana, tuendelee mbele kwenye episode inayofuata. Nitaendelea kuweka namba yake hapa kila wakati. Sasa tazama mtazamaji, kama kawaida basi upande huu pana vitu ambavyo vililetwa hapa kama ambavyo unaweza kuona katika ofisi hii ambapo kijana ndo anashughulika katika kuhakikisha panafanyika marekebisho muhimu. Kijana huyu ambaye ni Yanfei anarekebisha ofisi hii ya bibie, ofisi ya binti Yuqing. Sasa wakati anarekebisha hapa akapata ile kopo ambayo wao walikuwa wamehifadhi vitu vyao akafukia ili kuficha na kuzizika kumbukumbu zao zote, wakiwa wameamua kuchagua kwamba maisha yao yataendelea hivyo, kwamba basi wao kila mmoja anazika past yake, ana delete walikotoka na kuamua kuendelea mbele. Kijana basi akiwa anawekaweka mambo sawa, alifanikiwa kuona kijikopo kile.
雲飛，飲杯水啊！
Binti anatokea pale anamwambia vipi, unahitaji maji? Lakini alipofika akampata kijana akiwa anaitazama ile picha. Kumbuka basi hawa wawili walitokea kupendana sana hapo kabla, na basi binti alipomwona kijana anatazama tazama pale ile picha alikwisha elewa kwamba sasa mbona imechomwa. Alimuuliza vipi, mbona sasa ukaichoma? Yeah, hii kitu kidogo hata yeye mwenyewe ilimshangaza. Akamwambia okay, kumbe basi tumefikia huku. Akasema unajua ni siku nyingi sasa zimepita na ilitokea tu nimefanya hivyo.
本來諗住將呢幅畫
Usiweke moyoni, manake ni mambo ambayo hata hivyo yameshapita.
買咗，
Nilipofika pia pale nilipata ile sehemu ambayo basi tulikuwa tunaipanga kwenda kukaa, walishainunua watu wengine. Sasa nilipokuwa nataka kurudishia ile kopo, wale watu pale wakaniambia niondoke. Anajaribu kujitetea kuonesha kwamba basi anazo sababu za msingi zilizosababisha yeye kuchukua hilo kopo kulirudisha nyumbani, I mean ofisini.
間旅館係我買咗，
Akamwambia huyo alinunua ile sehemu ni mimi. Binti hakuamini. Anamwambia mimi ndo nimenunua pale. Mimi ndio ambaye ni bosi wa pale kwa sasa hivi.
你開實驗
Akampatia funguo, akamwambia na hii funguo nakupatia wewe. Wewe ndio utakayekuwa mmiliki sasa wa pale. Binti aliogopa, hakuamini. Alishtuka kule, akamwambia Yanfei, hebu nikwambie kitu kimoja. Kwanza nataka kujua hela za kununua pale wewe umezipata wapi?
係我同欣彤一齊儲。
Ni pesa ambazo Yitong pamoja na mimi tulizisave, tulihifadhi.
小旅館俾我。
Kwa hiyo unachukua akiba ya fedha ambazo umehifadhi wewe na mpenzi wako, alafu mimi ex wako unakuja kunipa funguo ya sehemu ambayo umenunua kwa pesa mlizohifadhi wewe na ex wako na mpenzi wako.
你咁樣公平咩？
Hivyo unachukuliaje mapenzi we kaka?
我嘅事係我嘅理，
Uende ukanunue sehemu kama ile, alafu ghafla tu uje unipatie mimi funguo. Hivi kweli wewe unawajibika kweli? Kama unaweza kumfanyia mwenzangu hivyo, mimi lini ambapo na mimi unaweza ukanifanyia vitu kama hivyo? Sasa jaribu kumuuliza maswali magumu.
我只係想 幫你呢個朋友啫。
Jamaa akamwambia hapana, haiwezi kuwa hivyo, nielewe kitu kimoja basi. Mimi nimefanya vile kwa sababu nakupenda. Yaani jamaa anajaribu bado kusisitiza kwamba ni kwa sababu ya upendo.
我哋以後仲點可以做朋友？
Akamwambia huu ni upendo gani ambao kila mara unafanya vitu vya namna hii?
快啲去 同個業主傾下，攞翻啲錢翻嚟。
Hivi hauoni kama kwa kufanya kwako hivi huoni kama basi unatengeneza mazingira magumu kwa mwenzako? Basi baada ya pale ya kuchukua ile funguo akaondoka. Huyu binti amekuwa muungwana sana, akaamua kuondoka zake. Ni baada ya kuona kwamba jamaa sasa moyo wake umekuwa baridi sana, anakuwa hazingatii kwamba basi anaweza kusababisha hali ya maumivu kwa mrembo mwingine kwa sababu ya matukio ambayo amechagua kuyafanya. Wakati huo basi alifanya maamuzi magumu. Alirudi akaelekea mpaka kumtafuta mrembo wake ambaye ni Yutong. Kufika pale kapata binti ameweka mezani dokumenti fulani, akamwambia vipi, kwani ulikuwa wapi?
今晚
Kwanza kuna pesa, akamuonesha. Vipi kuhusiana na hizi? Sasa jamaa anajiumauma.
講，
Hebu ongea, jieleze. Jieleze, nataka kuelewa. Vipi kuhusu hizi pesa?
我攞出去買咗間小旅館。
Akasema nilichukua hizi pesa benki kwa sababu nataka kwenda kununua ile sehemu ya hoteli. Akamwambia naomba tafadhali Yutong sikiliza. Akamwambia unaweza ukanielezea wewe, yani unamaanisha nini? Hizi pesa tulizihifadhi kwa ajili ya harusi yetu.
其實係
Akamwambia naomba unisikilize kwa makini. Mimi pamoja na Yuqing tulipangaga kununua ile sehemu. Sasa nilikuwaga sina pesa, ndio maana nikaamua kuchukua hizo pesa kwenda kununua pale. Hivyo una akili kweli? Yaani unachukua hizo pesa kwa ajili ya kwenda kununua sehemu ambayo wewe na ex wako ndo mlikuwaga mmepanga kununua. Umesahau kwamba hizi pesa tumehifadhi kwa ajili ya harusi yetu. Una maana gani? Mtoto wa watu akakasirika akaondoka. Kwa sababu binti Yanfei hata yeye mwenyewe alikaa akatafakari sana swala la mapenzi ambayo jamaa anamuonesha. Unajua kuna penzi jingine wakuta mtu unajihisi kama huyu mtu kapagawa nini? Manake sio kwa upendo wa namna hiyo. Yaani walihifadhi pesa yeye na mpenzi wake ili kusudi siku moja wafunge harusi nzuri. Jamaa akachukua ile pesa akaenda kununua sehemu ambayo basi ni ya hoteli. Ka hoteli si kakubwa sana, kadogo dogo tu, lakini basi wangeweza kupaendeleza zaidi kama wangetaka. Sasa Bai anarudi baadaye, anampata binti akiwa kwenye mawazo mengi sana, anamwambia tatizo ni nini? Kuna tatizo limetokea?
難睇嘅。
Mbona kama hauko sawa?
今日顏飛送家私嚟我哋度，
Anamwambia ni kwa sababu ya Yanfei alikuwepo hapa, lakini kuna kitu kingine amefanya.
嗰間小旅館，
Kuna pesa amechukua ambazo alihifadhi kwa ajili ya harusi yao yeye na Yitong.
而且仲係
Ameenda eti kutaka kununua lile eneo la ile hoteli kule. Sasa hata mimi nimeshindwa kuelewa huyu jamaa anawaza nini. Basi Bai kutokana na uungwana wake, huyu jamaa ni mstaarabu sana. Akamwambia kwa hiyo ulichukua maamuzi gani sasa?
要佢去問人，
Ilibidi nimfokee, nimwambie arudishe hizo fedha haraka.
仲有唔可以俾欣桐知道呢件事。
Nisingependa kabisa hiki kitu kiweze kumfikia Yitong kwa sababu italeta picha mbaya sana. Basi baada ya kusema vile, mwamba akawa amemuelewa. Ni mtu ambaye anamwamini, ni mtu mzima na vile vile ana hekima zake, na jamaa ni mtu mwenye busara sana.
搞乜嘢啊？
Haya, nyie wawili mnafanya nini?
我未見過你哋可以有兩三日安安靜靜唔嗌交㗎。
Maana yake naona tu siku zinazidi kwenda mnaniambia habari za harusi, lakini sioni cha harusi wala kitu gani. Huyu ni babake Yitong sasa anamfokea kijana.
我係抵打。
Kusema kweli baba anastahili kuadhibiwa. Akaulizwa unamaanisha nini? Hivyo unafikiria habari za ndoa ni mchezo wewe?
唉，講翻轉頭啊，打你有咩用？
Halafu sasa mimi napata faida gani hata kama nikiamua kukufanyia chochote?
其實我都好明白，
Sikiliza kijana, mimi naelewa.
清官難審家庭事，好難
Labda pengine nyewe wawili mnaweza mkawa mna matatizo yenu.
結婚啊，
Lakini nyinyi mkumbuke kwamba mnafunga ndoa hivi karibuni.
都係好正常嘅事。
Kukutana na matatizo na machangamoto ya hapa na pale ni kitu cha kawaida.
記得，
Wakati mwingine tuelewane hilo. Akasema nitakumbuka hilo baba.
唉，算啦，
Haya basi, hebu nenda huko juu.
唉，等
Halafu subiri.
佢間房嘅鎖匙啊，
Hii ni funguo ya chumbani kwake.
乜嘢啊？呢位，
Unafanya nini? Chukua hii funguo, nenda kafungue ndani, ingia.
唉，
Haya, nenda nenda nenda. Leo kijana ameruhusiwa mpaka kuingia chumbani kwa Yitong.
Na ni baba mkwe mwenyewe ndo kampatia funguo. Maana yake hii sasa amekubali kijana aweze kumuoa binti yake. Na alikuwa anajua kwamba jamaa akifika pale binti hatafungua mlango. Kwa hiyo alichofanya yeye, kwa sababu mlango utakuwa umefungwa, alimpa funguo jamaa makusudi ili akifika pale aingie. Kwa hiyo amefika pale akafungua mlango pap.
邊個俾你入嚟㗎？
Nani amesema kwamba unaweza ukaingia humu ndani?
你冷靜啲聽我講。
Hebu subiri basi tuongee. Toka nje, kapigwa mpaka kofi. Inauma jamani. Yaani mweke nyinyi hela zenu kwenye kibubu mje mfunge harusi yenu. Alafu nakuta mwenzako eti yeye amechukua kwa ajili ya kwenda kumnunulia nyumba ex wake. Hii ni kitu ya ajabu kabisa. Amechukua kwa ajili ya kwenda kufanya kitu kitakachomfurahisha ex wake. Hadi ex wake akamshangaa, akamwambia hebu rudisha hela haraka. Sasa na huyu binti ambaye ndo mpenzi wake akamwambia hivi kweli hii tuliitunza kwa ajili ya harusi yetu? Ina maana unavyoniambia tutafunga ndoa mwezi unaokuja na ahadi kibao, ulikuwa unanidanganya, si ndio? Basi binti anamwambia mimi sitaki hata kukuona.
講對唔住我，
Kila mara unaponiomba msamaha, yani lazima tu utarudia makosa unayoendelea kuyafanya. Ifikie mahali basi ubadilike. Dah, jamaa akajisikia vibaya, akamwambia Yitong, basi nakuomba usiwe namna hiyo.
唔好咁啦，知道
Mimi tayari nimeshajua kwamba nimekosea. Alianza kuomba msamaha maskini. Akamwambia nimekubali, ninajua kwamba mimi nimekosea na labda pengine kweli nilishindwa kufikiria, lakini kusema ukweli naomba unisamehe.
感受
Akaanza kuomba msamaha.
機會嘅話，
Naomba unipe tu nafasi moja ya mwisho.
叫我點俾機？
He? Unataka nikupe nafasi moja ya mwisho?
我之前俾咗咁多次機會，
Nimekupa chance mara ngapi wewe? Kwa nini kila wakati unaendelea tu kunidisappoint mimi?
嘅錢係俾其他人，你叫我做，
Hivyo unafikiria mimi moyo wangu ni kama vile kitenesi unakidundisha tu. Mtoto wa watu ameamua leo kufunguka. Akamwambia basi mpenzi, nimeshaelewa nimekosea. Na tena sasa hivi inaonekana nimevuka kabisa mipaka. Jamaa akija hapo utafikiria robot. Basi naomba unisamehe.
佢賣咗間
Na kwa kuwa nimeshatumia pesa kidogo kupanunua pale, basi nitatafuta mteja pale tupauze ili kusudi ile pesa yetu irudi. Yani sasa jamaa anaomba msamaha huku tayari kashafanya kosa ambalo yani ni hatari.
我真
Kosa kubwa. Kwa hiyo basi binti akajikaza maskini pale.
任何人。
Mwambia lakini wewe sasa umezidisha. Nafikia wakati unafanya vitu mpaka mimi mwenyewe hata nakushangaa. Binti wa watu maskini kwa maumivu aliyokuwa nayo akajikaza pale kidogo, lakini ukweli ni kwamba kile kitu kilimtesa sana moyo wake. Anaona sasa huyu jamaa inakuwaje? Yaani tunapanga mambo yetu, yeye tena anaenda anatumbukiza na mkono wake katika kibubu chetu kwa ajili ya kwenda kufurahisha watu wengine. Halafu anakuja kuniomba msamaha. Mwambia Yitong, naomba basi tafadhali nisikilize. Yaliyopita si ndwele, naomba tugange yajayo.
我向你發誓，
Anajaribu kutengeneza mazingira fulani.
見雨晴
Kumwambia basi kuanzia leo nina matumaini kwamba mimi na wewe tutakaa kwenye ukurasa mmoja, tutaelewana.
關於佢嘅嘢，
Mambo yaliyopita hebu tuachane nayo.
我心裏面就只有你一個。
Na wewe tu peke yake ndo utakaye kuwa basi wangu daima. Anajaribu kumwambia maneno mazuri ya kumfariji mwanamke ili kusudi akae sawa, lakini binti tayari alikuwa na maumivu mengi sana kwenye moyo wake. Haya basi, baadaye binti akaamua kumsikiliza. Na yeye sasa amefurahi, anaona binti tayari anamuelewa. Kampiga piga pale kifuani na nini, wakapendana. Unajua binti anampenda sana jamaa. Basi mapenzi yakaendelea. Lakini najua kama ingekuwa ni Waafrika, aise ingekuwa ni vita moja kali sana. Haya, tunaendelea mbele. Usisahau kwamba binti anafanya kazi kwenye dry cleaning, ambapo basi huwa anafuafua nguo za wateja aina mbalimbali, na kijana anajua ofisini kwake. Lakini pia usisahau kwamba binti sasa hivi mume wake au mume wake mtarajiwa ni daktari. Kwa hiyo kijana alimfuata kule. Sasa binti akamwambia niuzie mimi. Kama unataka kupauza naomba uniuzie mimi. Akamwambia uhitaji kupanunua kama hutaki kupanunua. Akamwambia au umeshamuuzia mtu mwingine?
我自己會諗辦法，
Akamwambia hapana, lakini nafikiria. Akamwambia basi niuzie mimi, usipauze kwa mtu mwingine, niuzie mimi.
唔可以賣
Akamwambia nimeshamwahidi Yitong kwamba sitakuuzia wewe.
咗佢。
Nilimwahidi hilo. Sasa sijui kama, na nimemwahidi kwamba mimi na wewe tutaonana tena. Sasa akijua nimekuuzia wewe tena itakuwa shida.
祝你哋幸福。
Basi akamwambia nawatakia nyewe wawili muwe na furaha. Inabidi tu binti aongee maneno kama hayo. Kumwambia basi sawa, nashukuru. Akaondoka. Unajua alimuomba kabisa vizuri. Huyo ndo ex wake sasa, kwamba amuuzie yeye.
謝晒。
Haya, tazama sasa, leo ndio siku ya harusi yao. Unaweza ukaona watu wengi sana waliokuwa wanapongeza kutokana na jinsi ambavyo mambo yanakwenda vizuri, na siku ile walipendeza kwelikweli, na mabibi walipendeza wakivaa magauni ya harusi, na kama kawaida bado walichagua kufanya harusi yao si mbali sana na lile eneo ambalo wanafanya ile biashara yao katika ule mgahawa wao. Mara ya kwanza bwana harusi ndio alikawia kutokea, lakini leo basi mambo yanaonekana kuwa mazuri, magari yalishapambwa, kila kitu kiko on point kabisa. Na tunasubiria basi kuona bwana harusi leo akitokea right on time kama ilivyokuwa imekusudiwa. Binti leo Yitong amependeza sana, amevaa gauni zuri sana na kuna gari moja kali sana ambayo hii basi inaonekana ndio itakayowabeba maharusi. Lakini vile vile pia wapambe katika ile harusi inaonekana kila mtu alikuwa amevaa amevutia kweli kweli. Na kijana wetu basi leo tofauti na kipindi kilichopita, wazazi wake hawako tena hai kama ilivyokuwa mwanzo, ambapo basi wangeweza kushuhudia kila kitu. Leo basi anajikuta yuko peke yake. Unaweza kuona mtazamaji, hali ndiyo kama hiyo, kuna mabadiliko makubwa ilivyokuwa awali na sasa. Lakini basi harusi ilikuwa ni harusi kweli kweli, sio harusi ya kutania. Ilikuwa ni harusi watu wamejipanga. Ilikuwa ni harusi ya pesa kweli kweli, yani watu wamewekeza, sio poa. Ni mambo ambayo yanaonekana hata binti mwenyewe pia alikuwa amejipanga na familia yake, mradi tu kuhakikisha basi siku yao itakuwa siku nzuri na wata enjoy siku yao, wataifurahia. Sasa kijana yuko pale kila saa macho yake ni kugeuza geuza tu akitazama huku na kule. Unaweza kuona pia lakini katika ukumbi huo huo pia upande mwingine kulikuwa kuna picha ambayo basi inamuonesha Daktari Bao, I mean Bai pamoja na binti Yuqing ambaye na yeye pia kwa namna yake alikuwa amependeza sana.
以後我哋就要叫你做江太啦。
Haya, rafiki yake anamwambia leo, kuanzia leo nitakuwa nakuita Mrs. Jiang. Binti akawa anachekelea sana.
晏飛 send 咗個 message 俾我，
Jana pia Yanfei alinitumia message kunialika nihudhurie harusi yake, lakini imenikumbusha mbali
我同佢婚禮。
如果佢知道你嚟參加我嘅婚禮，唔會唔開心啊嘛。
sana. Sasa kijua ukwenda kwenye harusi yake alafu mimi unaenda kwenye harusi yangu itakuwaje?
定
Kamwambia lakini hiyo si ni maamuzi yangu.
好啦，我落去睇下架車嚟咗未？
嗯。
Haya, acha niende hapo chini mara moja nikaangalie kama gari yako ya kukubeba iko tayari.
仲企喺度做咩啊？就嚟趕唔切㗎啦！
Sasa namuuliza mbona bado umesimama hapo? Hauoni kama tutachelewa?
係呢啲嘢嘅，
Akamwambia nimekuta hii picha hapa.
呢啲嘢我都
Hii picha ni ya nani?
抌咗佢，
Kwa nini unataka kuitupa? Hebu nieleze vizuri. Sasa mpenzi wake sasa hivi ameikuta picha ambayo hii picha ilichorwa na ex wa binti huyu. Na kama ambavyo makosa anayoyafanya kijana yule Yanfei, ndio makosa ambayo huyu binti pia anayafanya. Yaani jamaa anataka kuelewa hii picha kwa nini bado ipo. Haya, tuseme basi ilikuwa ni ya ex wako, kwa nini mpaka leo bado unaihifadhi? Kwa hiyo jamaa aliikuta sasa akamwambia nimeiona hii picha, ndio maana ikabidi basi nitulie. Na naona pia bado mpaka leo unaendelea kuhifadhi vitu ambavyo ni memory za wewe na mpenzi wako wa zamani. Kaka wa watu kwa ustaarabu akamwambia sikiliza nikwambie, mimi ni mtu mzima na natumia akili, situmii matope.
取消婚禮。
Hii ndoa ambayo mimi nataka kufunga na wewe leo, nimeamua kwa maamuzi yangu tu kuicancel, tusiendelee.
其實我，
Akamwambia nimelifikiria hili kwa muda mrefu sana. Ni kitu ambacho nimekifikiria kwa muda mrefu sana. Binti akaanza, una kwa nini umesema hivyo?
你知唔知？
Akamwambia ina maana wewe hujui.
我想同你結婚，
Nataka kweli kukuoa na nataka kweli kuwa pamoja na wewe.
我想俾幸福你，
Nataka nihakikishe kweli nakupa furaha.
我想令你呢世都咁幸福。
Nataka nihakikishe siku zote za maisha yako utakuwa ukifurahia.
但係頭先，
Lakini sasa nimegundua kitu kimoja tu.
發覺
Namwangalia namwambia kwamba furaha yako, furaha unayoitaka wewe, yani mimi siwezi kukupa, furaha yako iko
俾 唔到你，
點解又講呢啲？
pengine. Akamuuliza kwa nini unasema hivi?
就好似嗰間
Akamwambia sikiliza, ni kama tu lile eneo ambalo basi tulitaka kulinunua. Unajua nimejitahidi kwa kadri niwezavyo.
同佢哋傾，
Lakini basi nimegundua kwamba ulikuwa unazungumza na mtu mwingine ukijaribu kununua hilo eneo kwa ajili yako wewe.
可以諗到
Kwa ajili yako wewe pia nilitaka kufanya hicho ili uweze kufurahi. Lakini sasa nimeona sasa siwezi kufanya chochote tena.
做唔到。
Una siri siri ambazo unaficha ficha. Hii inanipa wasiwasi. Akasema lakini nimefanya hivyo si kwa sababu nyingine wala sio kwa sababu mbaya. Akasema ndio kinachokufanya ucancel hii ndoa. Akasema sio hicho tu.
間 旅館背後嘅意義，
Lakini naamini kuna kumbukumbu ambayo inakufanya wewe yani uendelee kutamani kuwa pale kwenye lile eneo ambalo wewe unataka kuenda kuishi pale, yani lile eneo ambalo jamaa alikununulia.
你想喺？我唔知道，
Akamwambia kwa hiyo mimi sihitaji tudanganyane, yani sioni sababu kwa nini tudanganyane. Kwa nini tuingie katika mzozo wa kudanganyana danganyana? Akamwambia kwa hiyo Yuching, lakini pia kuna swali nataka nikuulize. Naomba nikuulize. Akamwambia hivi bado unampenda Yan Fei? Binti kaulizwa swali muhimu sana, yani anaulizwa bado anampenda ex wake.
亦都唔想
Mimi naelewa kila kitu lakini usinidanganye. Wewe nijibu tu, bado unampenda ex wako?
會傷害到我。
Najua unaogopa hata kusema kwa nguvu, unahisi utaniumiza sio?
如果你真係愛顏飛嘅，
Lakini kama basi unampenda Yan Fei,
你就唔可以做錯誤嘅選擇，
hutakiwi kukosea katika kuchagua, hasa katika kuolewa.
對自己負責任。
Na usijidanganye wewe mwenyewe. Ukifanya hivyo utakuwa unaharibu. Binti akajikaza akasema nikuambie kitu bai. Wewe umeteseka sana kwa ajili yangu. Sasa anaanza kuongea maneno, ameshaelewa. Huyu jamaa muungwana sana, mstaarabu sana na ni mtu ambaye anaelewa sana. Akasema ni ukweli, nimeteseka sana kwa sababu yako, sababu nakupenda.
就因為我愛你，
Yote hiyo ni kwa sababu ya upendo wangu kwako.
感覺應該係點樣？
Lakini ninajua kwa sababu pia na wewe kuna mtu ambaye unampenda zaidi, na ndio maana nimeamua hiki kitu nikifanye kwa userious.
真嘅決唔係為咗顏飛，
Sasa nisingependa kujiingiza katika mzozo wa kuingia kwenye penzi la mtu mwingine.
都好清楚。
Yaani wewe najua moyo wako hauwezi kuwa kwangu hata siku moja.
同我講過，
Na vitu vyote unavyoniambia, hata maamuzi uliyoyafanya, mimi nataka nikwambie ukweli, mimi ni mtu mzima. Wewe maamuzi yote uliyoyafanya unayakosea.
唔使理你。
Kwa mimi hii sifanyii wewe, hii najifanyia mimi. Yaani nafanya hii kwa ajili yangu mimi. Sije nikaja nikateseka baadaye. Angalia huku ukumbi umeshaandaliwa, mambo ni mazuri. Na yule binti mwingine naye anaolewa siku hiyo hiyo. Sasa angalia kila kitu ambacho kinaendelea. Inaonekana kinaingia doa. Sasa mimi nataka kuona picha linakwenda kuwaje, kwa sababu je, kama huku ndoa imekuwa cancelled, yani wameicancel, wameizuia, wameistopisha. Je, vipi kwa ndugu yetu hapa? Anaweza akajikuta amebadilisha mawazo katikati ya safari au nini? Maanake tunaona mara ya kwanza mambo kama yalitaka kunoga yawe kabisa yanakwenda kutokea, alafu kijana akutokea. Leo harusi inaelekea bado kama dakika chache tu wapige viapo pale, mambo yaende vizuri. Je, itakuwaje? Upande ule mwingine inaonekana kabisa kwamba Yu Ching pamoja na Daktari Jiang Bai harusi yao wao wameamua kwamba haitakuwepo tena. Mtazamaji, tukutane kwenye episode ya 32.